Mtazamaji ambao unaendelea kutufuatilia kupitia chaneli yako pendwa kabisa, ni kukaribisha sana kwenye moja exclusive interview ya kibabe zaidi ambayo tunaenda kufungulia vitu vingi sana ambavyo unatamani kuvifahamu, na ni kuhusiana na moja ya artist ambao wanafanya vizuri. Hao tunazungumzia ni A-list wasanii ambao wanafanya vizuri Tanzania, lakini si Tanzania tu, nje ya Tanzania. Tuko na Chino Wana Man. Chino, ni aje mzee?
Safi sana mzee.
Mambo yanaenda bana? Karibu kanda ya Ziwa, karibu Tarime.
Nashukuru bwana, asante sana na nimefurahi kuwepo hapa kwa sababu unajua sijawahi kuja, hii ndio mara yangu ya kwanza. So nimeangalia mazingira mazuri, kuwa mbali kidogo, ila kuna mazingira mazuri, so nimependa na watu wako wazuri sana, wananipenda, so nimefurahi sana.
Kitu gani special ambacho unakiona kanda ya Ziwa?
Ni hali tu ya utulivu na hali ya hewa nzuri sana, hali ya hewa nzuri zaidi, ni eneo nzuri sana.
Na tayari umeshafika kanda ya Ziwa, umeshafanya show Geita, lakini pia umedondoka Tarime na bado show itaendelea. Comment yako ni ipi kwa mashabiki zako ambao tayari wameshajitokeza kuja kushuhudia show yako? Una nini cha kuambia?
Cha kwanza nawashukuru sana kwa Geita, pia watu wana upendo sana, lakini huu ni upendo alafu hauna fujo, unaelewa sijui. Watu wana upendo lakini wastaarabu, hawana fujo. Hamna fujo yote, kama umeona pale piga wasogelewa kabisa karibu, na mimi huwaga napenda nikiwa na perform niwe karibu na watu wangu pembezoni. So nimefurahi ustaarabu wao, nimependa, ni watu wakarimu, ni watu ambao wananipenda na
Mwanzo Tarime au kanda ya Ziwa au kanda maalum ilikuwa inasifika kwa watu wakorofi. Sasa Chino, wewe umeshakuja, umeshuhudia hii, unaiwekaje clear?
mimi nafikiri watu ambao wanasema watu wa huku ni wakorofi, wengine ni wachokozi, au sio bwana? Na watu huku mwenyewe unaona watu wa miraba. Kwa hiyo kwa kweli hata ingekuwa wewe huwezi kupenda mtu akudharau.
Sawa.
So ni ukarimu tu ambao
Chino, tuweke clear kwa utaratibu wako kwenye show, maanake wasanii wengi sometimes hawapendi ile kushare na mafans, lakini kwako wewe tumeiona hii, kwako wewe inaongea nini ukiona mashabiki wanataka kukusogelea, ku hype na wewe, na ni tofauti pia na wasanii wengine, kwako ile inaongea nini?
na mimi ni mmoja kati ya watu ambao nawaheshimu sana mashabiki sana, for real, au sio bwana? Kwa sababu mimi nilianza kuheshimu tu watu ambao walikuwa wananisaidia kwenye maisha yangu. Unajua mimi nimeishi miaka 10 mwenyewe Dar es Salaam napambana. Sijawahi kumpigia mama hata siku moja au baba, naomba nisaidie hata 5,000. Kwa kila kitu walikuwa ni watu baki ambao wanafanyaje, wananisaidia nikiumwa, nikifanya chochote, au sio bwana? Wao ndio wanaangalia kula yangu miaka 10 mzee. So ni mtu ambaye naheshimu watu, na hawa mashabiki pia ni watu ambao wamenipa tena maisha mengine, au sio bwana? Kwa maana kunisupport, kunifanya nimekuwa na mafanikio ndani ya mwaka mmoja tu. Ushanielewa sijui. Ni kitu kigumu sana. Kuna wasanii wanakuwa mastaa ndani ya miaka 3 lakini hawana mafanikio bado. Wanaanza kuwa mastaa, lakini mimi nimekuwa star, nimefanikiwa. Yaani jina langu limenilipa na kile ambacho nimekiingiza. So ni heshima kubwa zaidi na ni upendo pia wa kipekee kwa sababu haijawahi kutokea, au sio bwana?
Sasa hiyo ni comment ya mashabiki, warudishie shukrani kwa wasanii wenzio, sio wote wanaopenda stage uliofika sasa hivi, tuachie neno moja.
Yes. Sina cha kuongea kwa sababu Mwenyezi Mungu pia naye ndio anakuwa chanzo cha mafanikio ya mtu. Kuna watu na Mwenyezi Mungu, au sio bwana? Kwa hiyo kwa ambao wanachukia sina cha kuongea, ila naamini Mwenyezi Mungu atanilinda tu na kila kitu kitaenda sawa.
Okay, na tuzungumzie sasa show ambayo umefanya Milan Launch.
Yeah.
Tuipe dakika chache kuizungumzia kwenye career yako ya show zote ulizofanya. Katika show zako ambazo umefanya, hususan ukienda kuangalia huku ni mkoani, alafu then mbali kinoma, unaweza kuizungumzia vipi?
Yeah. Kiukweli cha kwanza sijaamini ambacho nilikiona, au sio bwana? Kwa muda ambao nilifika, kwa maeneo ambayo machache niliyopiga PA. Actually mimi ni mtu ambaye waga nafanya vizuri kila show, watu wanajaa, watu wananipenda. Lakini pia sikuona ukumbi jinsi ambavyo umekuwa mkubwa, na then nilipofika stage ambayo imetengenezwa quality pia nzuri, so hiyo pia ni kitu ambacho kimenistaajabisha, na watu walikuwa wengi sana sana sana, so hiyo pia ndio ambacho kimenishangaza.
Sasa baada ya kushangaza, tuendeleze hapo, tuunganishe nukta. Ni serious kwa sababu on stage umesimamisha show na ukatoa big announcement kwamba Watu wa Tarime wamesababisha wewe ulikuwa huwezi kuachia kazi kwa sababu ya matatizo.
Yeah. Yeah.
Pole kwanza kwa ajili ya kumpoteza kijana wetu mmoja, lakini kwa sababu ya watu wa Tarime, vibe la watu wa Tarime, kwa sababu ya watu wa Tarime, okay, kwa sababu ya watu wa Tarime na vibe la watu wa Tarime, ukatoa big announcement kwamba unaachia ngoma.
Yeah, asante sana.
Hii ni kipi ambacho kimepelekea kusema Chino anaachia ngoma? Maana sisi kesho tutaanza kusema tusubirie ngoma mpya ya Chino, maana alikuwa amesema haachii ngoma kwa sababu ya matatizo yuko nayo. Kipi ambacho kimekupelekea kwa kupitia watu wa Tarime?
Kwanza upendo, upendo uliozidi. Unajua watu wameimba nyimbo zangu zote mwanzo mwisho. Change Vibe wanaimba mwanzo mwisho. Kila naingia naimba mwanzo mwisho, afu watu wanafurahi na mimi. Wanapenda hata kunishika muda wote mikono. Ushanielewa? Kwa hiyo kuna muda na hapa mikono, unajua labda kila mtu anataka tu nimguse mara moja mkono basi, lakini watu wanakushika kwa upendo, unaona kabisa mkono wanakushika kwa love na wamejaa watu wengi, so nimeona hiyo imenivutia zaidi na imenipa moyo zaidi na kuamini kwamba hawa ndio watu mmoja wapo ambao walisababisha mimi kuendelea kusurvive, au sio? Sababu ajali niliyopata ilikuwa ni mbaya sana, lakini kwa upendo ule, na maana watu wengi waliumizwa na leo wametamani kuja, wamejaa kwa wengi kumuona Chino yuko poa, na wamenicheka, wamekuta kweli niko poa. So wale ni watu ambao wameniombea, au sio? Kwa lazima ni appreciate, na nimeamua nikaona nitoe ngoma kwa ajili yao. Yeah.
Na ulikuwa na mpango wote?
Sikuwa na mpango wa kutoa ngoma.
Ni kwa sababu ya watu wa Tarime, ile vibe la watu wa Tarime.
Yes, kwa sababu ya watu. Yes, na upendo.
Okay. Sawa. Kwenye zile tuzungumzie kwenye zile nyimbo zako zote sasa. Tunajua nyimbo ya mwisho kuachia ilikuwa ni Change Vibe ambayo umefanya na Star ya Shagwenzi.
Yeah. Yeah.
So tutegemee tutaenda kwenye ile ile au tutarudi kwenye mapiano ambayo sisi tunakubali kinoma. Kwenye zile ngoma ambazo unategemea umefikiria. Pia ukiwa stage pale najua sina ngoma. Si hawa watu wamenitia vibe, so tunaachia upande upi kwenye Change Vibe, tuna Change Vibe au tunarudi pale kwa mapiano.
Bana, achia mawe mawili kiukweli ya kubengi. Huu ni mwisho wa mwaka na nina mawe mawili ya moto sana, yani niliyafuga yatoe mwakani kwa sababu ya matatizo, lakini kwa ajili ya watu wa Tarime naangusha mawe mawili makali sana, ni ya piano Tanzania to South Africa, au sio bwana? Ni big artist kutoka South Africa.
Na kwa hiyo kuna collab hapo. Kwenye ngoma moja.
Yeah, ni collab ngoma zote mbili, yes.
Okay. Wasanii tofauti.
Yeah, kwa hiyo naachia Alhamisi pia kwa ajili yao.
Okay. Sawa, watu wa Tarime walitegemea tutamuona shemeji, lakini haujaja naye.
Shemeji nilisema siwezi kutangaza sasa hivi mwanamke mke wangu, lakini nakimbilia pia hata kuoa kwa sababu ni moja ya kitu ambacho nilimwahidi Mwenyezi Mungu, nikifanikiwa nitasaidia watu na nitaoa, siwezi kukaa bila kuoa. Ukinibariki Mwenyezi Mungu, so kanibariki, nimeweza kukamilisha vitu vingine, nimebaki kuoa. Kwa hiyo shemeji halali watamuona nikioa.
Sio yule yule.
Sasa kama ndio yule, kama mwingine, hiyo ni siri yangu.
Kwa mtu anayetutazama hivi, Chino mpaka sasa hivi yuko na vijana wangapi ambao baada ya kupata mafanikio Chino amekupisha pia Engineer Fadhila? Uko na vijana wangapi wakina Noma au na wengine pia ni wangapi?
Wengi sana sasa, wengi sana, wengi. Yaani siongeagi tu, lakini ni wengi. Wenyewe wanajua ninapoongea hapa, wengi wanajua na wanajijua. Yes, ila wengi sana.
Sawa, bado upo Kanda ya Ziwa. Sasa umemaliza Milan Lounge, umesha kusema kwamba stage kubwa, vibe kubwa na unaelekea Silali pia, lakini after Silali pia utakuwa Kanda ya Ziwa. Watu wa Kanda ya Ziwa, matajiri wa Kanda ya Ziwa waweze kujua bado upo Kanda ya Ziwa na utaendelea kuwepo na show zingine zinazofuata. Tutegemea kitu gani special kutoka kwa Chino Wanaman?
Actually me anytime huwaga ni special tu katika stage au katika performance zangu, kutokana na ngoma zangu na jinsi ambavyo najua kwenda na vibe na vijana wenzangu na watu, au sio bwana? Mimi ni performer, au sio? So bado nipo, kesho nitakuwepo hapo Sirari, Jumatatu nitakuwepo Geita tena, Katoro, kama Katoro.
Top. Jumatano pia
Jumatano pia niko wanapata Silale Nyarugusu, si ndio huko?
Nyarugusu huko
So bado nipo. Baada hapo nitageuka Dar es Salaam, nitarudi tena tarehe 22 Kahama.
tena.
Kahama 23 naweza nikawa Shinyanga pale.
Hivi unapoeleza hivyo, hiyo ni Kanda ya Ziwa yote. Unafikiria nini? Yani nini ambacho kinaongea kwenye kichwa chako lakini kwenye moyo wako?
Kiukweli watu wa huko wananipenda, japokuwa watu wengi kila sehemu wananipenda, lakini huko pia ni watu ambao wananipenda zaidi na zaidi, na kupenda watu wa huko ni watu smart zaidi, unajua waga wana support kitu ambacho kiko natural, yani real, au sio bwana? Wanapenda muziki, yes, au hawasupport vitu fake.
Sio fake. Okay.
So hicho ambacho na appreciate zaidi na nimefurahi kuwa nao huko.
Neno lako la kuhitimisha sasa kwa watazamaji ambao wanakufuatilia kupitia chaneli hii hapa, ni nini ambacho unacho cha kuambia?
Napenda waendelee kutusupport. Na actually narudia tena kusema Alhamisi natoa nyimbo kwa ajili ya watu wa Tarime. Mipango ya kutoa nyimbo kwa husu watu na kwa ajili ya kanda ziwa nzima. So hiyo ni ngoma zenu mtazitoa kwa ajili yenu, na imani mtazisupport na mtazipokea, na ni ngoma kali sana. Yes, yeah.
Bana, hii ni exclusive interview ya Chino Wanaman baada ya kumaliza show siku ya leo.